Vipi huko ule Faragija? Hawezi kuwa refa design ile. Maamuzi kama haya anakuja kubalance matokeo. Anakuja uwanjani kuja na matokeo yake mfukoni. Ili aje kuigharimu Simba. Tumeona ile basi kafanywa follow kwenye box ya wazi. Kama utaendea Azam TV live ukiangalia utaona ile follow ya wazi. Tumeona pale mchezaji anakuja kushika anashika mpira ndani ya 18 ndani ya box. Tumeona refari anapeta. Leo mechi ya leo aliotuua ni refari wao Arajiga.
Aliowaua
Ni refari Arajiga. Hafai, narudia. Yule refa hafai. Tunaomba bodi ya ligi na TFF, narudia. Tunaomba bodi ya ligi na TFF. Asipofungiwa Arajiga, sisi Simba tunasusa kucheza ligi.
Mnasusa.
Hatuwezi tukafurahia tumuone eti Arajiga anaendelea kuchezesha ligi ya Tanzania, eti sisi tucheze. Katunyima matokeo leo uwanjani ya wazi wazi. Kaja na matokeo yake mfukoni. Yaani refa anachezesha mpira na iwaza Yanga eti.
Refa
Anacheza mpira hata anachezesha, anafikiria eti Simba asipite Yanga. Huyo refa hana hadhi.
kaingia. Mandala kaingiaje Yanga?
Hana hadhi.
Yanga kaingiaje Mandala?
Hana hadhi. Katumwa, katumwa, Arajiga katumwa. Sio refa, sio refa. Hafai hata kuchezesha michuano ya Wireless, hafai kuchezesha michuano ya Ndondo Cup. Sio refari Arajiga.
Jibril Kasila. Umemuona leo?
Mchezo umechezwa vizuri. Azam na Simba wanapishana vizuri. Lakini anakuja kuharibu ladha ni refari. Ndio maana kuna muda ana balance matokeo. Unaona kabisa ana balance matukio. Kuna muda hata sisi Simba tumecheza foul kaipeta kwa mambo yake aliyoyafanya kwamba kashatunyima penalti mbili, penalti ya mwisho sasa hivi ya tatu anatunyima wazi wazi. Kona inapigwa, mtu anagusa mchezaji wa Azam kona, anamwambia sio kona. Sio refari. Alafu niambie eti refari wa CAF ana refari gani? Au CAF umemwona wapi ndio amemchukua?
Kwa hiyo leo refa kawanyonga.
Hamna kitu. Arajiga sio refa, hamna kitu. Hakuna kitu.
Na sio quality ya wachezaji wenu leo
Hakuna kitu. Hakuna cha quality, hakuna cha nini. Arajiga mzigo ni wa kwake, na Arajiga hafai kuwa refari wa kimataifa. Hafai.
hafai.
Sio refa. Arajiga hafai kuwa refari wa kimataifa.
Mngetengeneza nyingi Mandala.
Hakuna refa vile.
Mngetengeneza nafasi nyingi.
Kibao tumetengeneza nafasi, anakuja anatubana anatunyima sisi. Haina shida. Sikataka sisi tupate sare, sikafurahi na maisha yake, no problem. No problem. Sikafurahi. Tumepata sare, no problem. Akachezesha timu yake aliyozoea hiyo Yanga. Si ndio timu yake?
Timu yake?
Refa anachezesha na kadi ya wanachama. Yaani refa anachezesha mpira na kadi ya wanachama. Huyo refa huyo.
Mandala.
Hamna refa hivyo.
Mandala.
Refa na kadi ya wanachama mfukoni huyo refa. Si imedondoka, si tumeiona.
Kadi ya wapi?
Ana kadi ya wanachama refa. Unajua mwenyewe kadi ya wanachama wapi? Yaani refa anachezesha mpira na kadi ya wanachama mfukoni huyo refa, sio na refa hivyo. Hamna refa hivyo duniani.
Hayupo Mandala.
Mimi nakwambia ukweli, katika marefa mtu aliyoniangusha leo ni yule refari. Aje Simba, kwani Simba sisi tuna matajiri wapo. Mo yupo, Mo Jayrutty yupo, Sikina Deus Kaisile wapo, wote wapo, anaweza kumpa hela. Sasa tuambia kama anataka hela. Kama shida yake hela sangesema. Sisi tunajua tunakuja kucheza mpira. Mpira ni mchezo wa wazi, kuja kucheza mpira. Yeye anakuja na matokeo yake mfukoni. Kama ana shida na pesa angetuambia tumpe sisi pesa achezeshe mpira pia free. Umeelewa? Yaani tungempa sisi hela, alafu tungemruhusu chezesha mpira kiaki bin yaki.
Mngempa fedha.
Yaani sisi tungempa matajiri wapi? Kina Jayrutty, kina Deus Kaisile, sisi kina nani? Matajiri kibao wamejaa. Angekuja angechezesha alafu tungempa hela bure tu achukua. Chezesha tupe fair, kila mtu alizike. Unakuja na matokeo uwanjani. Refa na kadi ya wanachama, refa gani? Kuna refa gani wa hivyo?
Hamna refa kama
Yaani mashabiki kwanza, narudia. Kwanza Azam haujui mpira Azam. Mashabiki wa Azam kwa mwezi wanaingizia mshahara. Wapo hapa hapa.
mashabiki
Wa Azam wanaingiziwa kwa mwezi mishahara. Sisi tumelipa viingilio, wao wameingia bure. Na hiki kitu sisi kimetuuma. Wametuongezea kipato sisi 25,000 kwa 15,000 30,000. Kumbe tuwalipia mashabiki wao wameingia bure. Tumekaa nao mashabiki wa Azam wameingia bure.
Ile fedha imezalisha mara mbili.
Narudia. Mashabiki wa Azam, hakuna shabiki yetu duniani kwa mwezi analipwa. Mshabiki wa mwezi anaingizwa mshahara eti. Asipoingizwa anapiga simu eti boss hujaniingiza hela kwa nini? Huyo shabiki, kuna shabiki wa design hiyo.
Mandala kiufundi umekwama wapi?
Nini?
Kiufundi sasa.
Sasa tunakwama, sisi tukwamisha refari, Arajiga sisi katufelisha.
Kwenye moment kama ngapi ambazo amekwamisha?
Tumeona momenti tatu, ya kwanza tumeona kule Rebasa kule, ya pili tumeona tena hapo mtu anakatwa hapa golini kwangu mimi nimeona. Ya tatu ya mwisho kabisa tunaona kabla anaona kuna kona hapo, mimi nashuhudia mchezaji wa Azam anatoa mpira anasema sio kona. Yaani refari anakuja na kadi ya wanachama wa timu. Huyo refa dada ushawahi kumuona? Ya hujui. Mimi narudia, dada hujakuwepo hapa. Narudia kwa mara ya pili. Nikimuona Arajiga anaendelea kuchezesha mpira Tanzania, Simba tutasusa kucheza ligi. Tunataka tumuone Arajiga akiwa amefungiwa.
Kama angekuwa na shida na pesa, angetuambia sisi Simba tuna matajiri wengi tungempa. Hapa achezeshe mpira tu fair. Matajiri wapo kina Deus Kaisile, matajiri wapo kina Mo, kina Jeru, tungempa hela sisi. Achezeshe mpira tu fair.
Lakini kiwango cha General sasa kwenye timu kwa namna ambavyo timu zote mbili zimecheza, umeonaje?
Kiwango kizuri, mimi naona Simba imecheza vizuri.